Kinara wa chama cha ODM Oburu Oginga alifanya kikao na baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Siaya hii leo kupanga mikakati ya mrengo huo katika kaunti hiyo. Oburu akisisitiza kwamba ODM ndiyo itaendesha mazungumzo na UDA na kuwa haja yao kuu ni kiti cha naibu rais.
And as party leader of ODM, as I have said before, we want now to move ahead and start negotiations with our broad-based partners who are called ODA. We are going to negotiate with them. We are not on the side of one term, on the side of two terms. We are on the side of strengthening our party so that our party goes to those negotiations with strong numbers, and we go there with a clear agenda. We want our people to be explained so that they understand that our stand now is to go ahead and negotiate, and we are not going to negotiate from a point of weakness. We are going to negotiate from a point of strength and from a point of view of numbers, good numbers. Those are the numbers we have come to try to recruit more and more and more, so that when we go to the table, we shall go very, very strong. And we are going to negotiate hard. We are not going to leave anything out. Those who thought that we are not going to demand for deputy president, that is one of them. We must demand because, yeah, it is not the only issue, but it is one of them. So whether it is disturbing some people or it is catching them on the wrong side, that is not really our worry. Our worry is our people, our worry is our party, our worry is our share. What we are going to get, and we want to in future be in power.
Mimi heshima zote nimekupatia, but you must also respect me. Kwa sababu mimi naona mahali tunaendelea, kuna mahali tunataka kufika. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Huwezi kuwa kama kiongozi kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemsha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira. We will not allow that to continue. Tuheshimiane. I didn't want to attack people. I didn't want to talk about other people. Na wengine wanaonanga vile tunaongeanga wanafikiri sisi ni watu waoga. Hiyo kazi ingine ya kushindana kwa siasa, ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele. Ataona kilichomtoa kanga manyoya.
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.
Mimi ndio deputy president wa Kenya. Na hii kiti hakuna mahali kinaenda. Na tukitoka hapa, hakuna kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme?
Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana. Hiyo ndio tunalenga.